Kwenye banda la miiko lililopo Nane Nane Mbeya. Mimi kwa majina naitwa Joseph Silungwe, ninafanya kazi na shirika la Miiko. Miiko ni shirika lisilo la kiserikali linaloundwa na mashirika matano ikiwepo Tagrode, Kaeso, IADO, ADP na IRDO. Miiko imejikita katika maeneo manne ambayo moja ni kujenga uwezo wa jamii kiuchumi, ambapo kwa kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali tunawafundisha na kuwajengea uwezo wanajamii waweze kujikwamua kiuchumi. Mbili, eneo la pili tunafundisha mambo ya utawala bora na uwajibikaji. Kwa hiyo kwenye eneo hili kwa kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali tunatoa elimu kwa jamii kuhusu sheria za nchi, lakini pia kuwaelekeza wajibu wa raia na wajibu wa serikali kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Tatu, tunafanya mambo ya masoko na kuongeza thamani kwenye mazao. Kwa mfano, kuna wakulima wanatengeneza unga wa lishe kwa kupitia mahindi, soya na karanga. Kuna wanaotengeneza mboga mboga kwa kuzikausha ili ziweze kukaa kwa muda mrefu. Lakini pia eneo la nne tunafundisha na kujengea uwezo asasi mbalimbali za kiraia, ambapo kwa sasa tunahamasisha wanawake wa kijijini kujiunga kwenye majukwaa yao ili wapate fursa mbalimbali. Moja ni kujifunza mambo ya ujasiriamali, lakini pili ni kwa ajili ya kuendeleza mbegu za asili. Mbegu za asili kama zinavyoonekana hapa, kuna mbegu za asili mbalimbali kama zinavyoonekana. Kwa hiyo dhumuni kubwa kwenye kujengea uwezo hizi asasi mbalimbali za kiraia ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Miiko imekuwa na miradi mingi inayofanya. Kuna mradi wa ardhi, upatikanaji wa ardhi. Kwa hiyo tunafundisha wakulima ni hatua gani na ni jinsi gani unaweza ukafanya ili umiliki ardhi kiuhalali na kwa haki, jinsi gani utapata hati miliki ya ardhi na taratibu zake zipoje. Lakini pia tuna mradi mwingine wa lishe ambapo kama unavyoona hapa tunatoa elimu ya lishe kwa jamii. Lengo ni kupunguza tatizo la udumavu lililopo nyanda za juu kusini, ambapo ni ukiangalia data au takwimu za serikali zinavyosema, nyanda za juu kusini kumekuwa na tatizo kubwa la udumavu. Kwa hiyo kama shirika huwa tunatoa elimu kwa jamii ili kusaidia kupunguza tatizo la udumavu. Lakini pia tunahamasisha kilimo ekolojia. Kilimo ekolojia tunahamasisha matumizi kwanza ya mbegu asili, lakini pia tunahamasisha matumizi ya mbolea na viuatilifu vya asili. Dhumuni ni kwa ajili ya kupunguza hili tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwa jina mimi naitwa Orini Bapale ya Haonga, natoka Ileje, kijiji cha Isongole. Hapa ninafanya kazi za mikono kwa kuboresha wanawake kwa jinsi tunavyokaa tunakuhangaika. Nafanya kazi kwa mfano kama hii kuuza vikapu. Ndiyo nafanya hivi kwa ajili ya kuuza, maana ukiuza sisi wanawake kazi zetu ni nyingi, wanaume hawalei sana watoto, ni sisi wanawake tunalea, kwa hiyo tunajitahidi tufanye kazi zote zile. Vile vile nafanya kazi za mikono hizi kwa kushona kwa kutumia msumari. Walikuja wazungu kwamba wanipate kwamba nafanya kwa wima mara ngapi niweza kufanya mahesabu kama hayo, wakanipa gudi kwamba unafanya kazi. Nikasema ninashukuru hii kazi naifanya, watu wote wananunua.
Kuanzia nyumbani pangu hadi nchi za nje Malawi. Mpaka saizi nanufaika kutokana na kazi hiyo, mpaka sasa naomba hii kazi ni nzuri. Vile vile ninaingia kwenye kazi za kwa kina mama. Sisi huwa tuna muda mwingi wa kulea familia. Mboga hizi nilibuni kwamba tuwe tunasindika mboga ambazo utakuta wakati wa kiangazi mvua zinanyesha, mboga zingine hazimo, mabustani yameisha, lakini ukiwa umekausha mboga kama hizi utakuta unazo tu muda wote. Alafu hapa paketi hii unayoiona tunapika mara mbili, hata kama watu watakuwa 10, inaumuka sana. Kwa jina lingine inaitwa jina la kindari kifupi, jina lingine ni kinganja.
Okay, hivyo ilikuwa ni kwa ufupi tu kuhusiana na shirika la MIICO. Ni kwamba shirika la MIICO tunapatikana nyanda za juu kusini, tunafanya miradi mbalimbali kwenye mikoa yote ya nyanda za juu kusini. Hivyo unakaribishwa kwa njia moja au nyingine, sehemu ambako ofisi za MIICO zipo, unakaribishwa kwa ajili ya kujifunza. Lakini na hapa Nane Nane Mbeya tunawakaribisheni wananchi wote tujifunze kuhusiana na masuala mbalimbali ya kujengeana uwezo katika jamii. Nasi shirika la MIICO tunapenda kutoa hamasa kwa wananchi wote. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tunahamasisha wananchi kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwani ndiko sehemu ambako tutapata uboreshaji wa kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi. Karibuni sana banda la MIICO. Asanteni.
Kwa majina naitwa Rogers Mwamengo, ni mkurugenzi wa Logimwa Agro Company. Tuko kwenye maonyesho ya Nane Nane ambapo tunajishughulisha na pembejeo za kilimo na madawa, pembejeo za kilimo zote kwa maana ya mbolea, madawa na madawa za mifugo na madawa ya mimea. Lakini kwa maelezo ya hizi dawa naomba aeleze mtu wa masoko. Karibu.
Karibu sana ndugu msikilizaji, kama unavyosikia hapa tupo ndani ya banda la Logimwa Agro Company ambayo inapatikana Nane Nane. Kuna dawa kama hizi hapa Topset ambayo ni dawa inatumika kama Roundup. Pia pana dawa kama hii Paraquat, ni dawa ambayo inatumika babua. Tuna dawa kama hizi hapa, dawa za wadudu inaitwa Top Lambda. Hizi dawa zimefanya vizuri sana kama kwenye nyanya, kuna spinach, kuna zile mboga mboga kama broccoli, kuna vitunguu. Ni dawa nzuri sana ambazo zimeweza kudili na wadudu inavyotakiwa. Dawa zimekuwa vizuri na zimestawi bila tatizo lolote. Pia booster, kuna booster ambayo ni nzuri sana ambayo inapatikana hapa Logimwa ambayo imesaidia kufanya haya mazao yanawiri jinsi mnavyoona hizi bustani zetu. Karibuni sana wakulima wote wa Mbeya muweze kupata faida kupitia hivi. Kama unalima viazi, fika katika Logimwa Agrovet ili uweze kupata ushauri fasaha. Asante sana.
Naitwa Praygod Malisa, ni mfanyakazi wa shirika la Rikolto ambao ni watekelezaji wa miradi mbalimbali kwa nyanda za juu kusini, ikiwemo mradi wa AgriConnect, mradi wa GISTIC pamoja na mradi wa AID2, AID1 ambao ni ufadhili wa Umoja wa Marekani. Hapa tunajaribu kuonyesha teknolojia mbalimbali za matumizi sahihi ya viuatilifu tukishirikiana na wadau mbalimbali kama wasambazaji wa pembejeo kama WIMDI, lakini tuko na watu wa Bayer, tuko na watu wa East West Seeds pamoja na Simsola, tukijaribu kuonesha teknolojia za matumizi ya umeme wa jua katika umwagiliaji. Katika kipando chetu tumejaribu kuonesha matumizi ya teknolojia ya mbegu za mboga mboga ikiwemo hii red spinach na yellow spinach, lakini nyuma yangu hapa mtaona kuna hii Chinese ya nyekundu ambayo ni mbegu ambazo sasa hivi zimekuwa developed na watu wa Balton. Yeah. Na kwa kule mbele unapoona kwenye booth kule kuna waoneshaji au wajasiriamali ambao wanaongeza thamani kwenye mazao mbalimbali ya mboga mboga na matunda zikiwemo biskuti za strawberry, lakini mboga mboga ambazo zinatumika kama saladi. Wakulima wa nyanda za juu kusini hapo zamani kidogo walikuwa hawafahamu hivi vitu, lakini kutokana na uwepo wetu sisi Rikolto na wadau wengine tumeendelea kuwafundisha wakulima namna bora ya matumizi ya uchaguzi wa mbegu na mbegu ambazo zitawaletea tija.
Biashara yetu Logimwa Agro Company hatuuzi tu, pia tunakopesha. Unatoa 50% ya thamani ya kitu unachokitaka, tunakukopesha kile kinachobaki, hasa sana sana kwenye vikundi vya wakulima. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi na tuna uzoefu kwenye kazi hii zaidi ya miaka 15 tunafanya kazi za kilimo. Kwa hiyo kila kitu kwetu, ukifika kwetu Wewe lima na sisi utapata kila kitu. Karibu sana.